Walhajjul mabrur, na hijja iliyokuwa bora, hijja yenye kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina ujira wowote isipokuwa ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno aliyozungumza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Yawezekana umebweteka kwenye wakati huu au mwaka huu umejisahau, umeghafilika. Binadamu ghafla imekutawala ndugu yangu Muislamu, iweke nia. Yawezekana mwaka kesho ukaipata fursa ukadiriki nyakati kama hizi. Omba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ufanye sababu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye wakati kama huu, kwa muda kama huu, au kwa siku kama hii mwaka kesho, uwe katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Rabbul Izzati wal Jalal, wale wote ambao wana nia ya kutekeleza ibada hiyo, Allah wawekee wepesi na awape taufiki, na wale ambao wameghafilika tayari uwezo wamepewa na Allah, wapo kwenye ghafla, wameghafilika kutekeleza ibada hiyo, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala waamshe, watoe kwenye usingizi waliomo ndani yake, waweze kutekeleza ibada hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile ambavyo unavikusanya katika maisha ya ulimwengu, yawezekana unavikusanya kwa ajili ya mrithi wako, au yawezekana unavikusanya kwa ajili ya wale ambao baada ya kifo chako hawatakukumbuka wala kwa dua. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jitendee mema yako mazuri ambayo yatakayokusaidia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kabla fawati alawan, kabla wakati haujakwenda. Ndugu yangu Muislamu, hakuna ambaye ana ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala ya yale ambayo yatakayojiri kesho. Hakuna ambaye ana ahadi wala mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa mwaka kesho nitafika Ramadhani au Dhulhijja ya mwaka kesho nitafika. Hakuna ambaye ana hiyo ahadi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tumefanya mchezo, tumezipoteza sala, tumepata, Allah ametupa kidogo, tumeshindwa kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala alitupa nguvu za kupambana kwa ajili yake, tumeshindwa. Tumeupoteza muda mwingi sana kwa ile neema ambayo aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya afya iliyokuwa njema na neema ya muda ambayo Allah alitukabidhi kwenye maisha. Tumepoteza muda sana, tumecheza, lakini maadamu muda huu bado upo hai, unapumua, bado Allah amekupa fursa ya uhai, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa fursa ya kurejea kwake. Tambua ya kwamba Allah amekupa fursa ya kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala.